Msanii Harmonize pamoja na Ibraah waendelea kuweka gumzo huko mitandaoni, na hii ni baada ya wao kwa wao kujibizana kutokana na ile issue au ile sakata la Ibraah kutakiwa kulipa bilioni 1 ili aweze kuondoka kwenye record label ya Konde Gang. Sasa tuliona wiki iliyopita Ibraah alikuwa akilalamika kwamba anatakiwa kulipa bilioni 1 kwa Harmonize ili aweze kuondoka katika record label hiyo. Huku baadaye tukaona Harmonize akasema ya kwamba inabidi ulipe tu kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipotoka kwenye lebo iliyopita ya WCB nilikopa fedha ili niweze kulipa lile deni. So hata wewe pia unatakiwa ufanye hivyo kama ni Watanzania kwa kuchangia wakuchangie ili uweze kulipa ili deni, ni lazima ulipe. Na uzuri ya mwenyewe Ibraah akamjibu hamna neno, atalipa. Sasa asubuhi Harmonize ameliamsha tena akaandika kwamba nimemchunguza sana sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya, kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ambayo kipenzi changu tuna trendi, ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kiufupi alisikia wivu. Guys, sijamuomba Chinga bilioni, ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua kwenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa alipe lebo Konde Gang 1 billion ili wawasaidie vijana wengine, na niliwaambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako. Huyu mtu anatakiwa kulipa, nililipa kwa kukopa, mchangieni. Harmonize aliandika hivyo. So baada ya kuandika hivyo, kutafuta trending na nini, sijui kwamba ana roho mbaya, vitu vya namna hiyo vimepelekea Ibraah naye ameamka na kuweza kushare hiyo post ya Harmonize huku akichapa caption nzito akisema, sito kusifu roho mbaya na wala sito kutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kupambana ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu, asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua lengo lako ni nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine sababu naamini utabaki kuwa kaka. Hili la yeye kuitwa chumbani limezidi kuibua mjadala zaidi, na Harmonize alikuja akajibu pale pale kwenye comment akasema you have to see doctor brother, na yeye Ibraah akamwambia acha unafiki kakaangu, wewe mzee Konde umenifukuza mwenyewe, leo unanitangazia mimi ubaya. Sasa watu wengi wamezidi kushtuka zaidi ya kwamba mara alitaka muue mamako, mara alikuita chumbani, mara hivi. Zote zimekuwa ni stories mpya ambazo zimeibuka tena. Bado jambo hili linaacha maswali. Ni kweli ni ugomvi? Ni kweli kuna drama inaendelea ama ni nini kinaendelea? Of course Ayo TV inaendelea kuwatafuta wawili hawa. Mmoja atakayekuwa tayari kufunguka utamsikia hapa hapa akielezea kuhusiana na hili sakata zima.